Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Yanga wanafanikiwa kutinga hatua ya robo finali ya mchuano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuifunga US Monastir magoli 2-0, hivyo wanafikisha alama 10 ambazo haziwezi kufikiwa na Real Bamako wala TP Mazembe, zaidi ya Monastir wenyewe na Yanga ambao wamekwenda katika hatua ya robo finali. Hapa mimi niko na wachambuzi wa mchongo ambao walikuwa wanatazama game hii. Mnaizungumzaje kimchongo mchongo game hii?
Game ilikuwa nzuri na Yanga walitakiwa wafunge magoli mengi, ila shida walikumbuka leo mama anatimiza miaka 2. Kwa hiyo wakachapa viwili kwa zawadi ya mama, basi wakaondoka, lakini walitakiwa washinde mengi. Wewe unahisi ni siri gani hasa ambayo Yanga imewafanya washinde leo na hawa Monastir kwa nini wamefungwa?
Oh, Mama Day.
Mama Day.
Mama Day leo ilikuwa ni siku ya mama kutimiza miaka 2 madarakani. Kwa hiyo Yanga wameitoa adhabu kuwaonyesha Monastir hatuwezi kuzidisha kiwango cha magoli, ila uwezo tunao. Kwa heshima ya mama tunakuchapa 2 kwa kutimiza miaka 2 ya mama. Kwa hiyo wametushwa mzigo kuonyesha kwamba mama ndo kila kitu kwenye hii nchi.
Na cha kuongezea kingine ambacho ilifika dakika ya 60 ile golikipa alianza kuona jua.
Na ya na
Alianza kuona jua afu uwanja akaona kama mbengo.
na
Nikajua huyu atakuwa amesikiliza video za Zumaridi.
na
Wewe unahisi kwa nini alianza kuona mbengo?
oh! Mawenge.
Mawenge.
Mawenge kwa sababu wao walitegemea kwamba akiona jua basi jua lilianza kuwaka mchana afu giza likaingia.
Na. Na.
Kwa hiyo amekutana na mvua imenyesha, alafu akakutana na jua haliwaki. Ila alivyokuwa anajiona kama yuko kwenye mbengo kwamba jua linawaka. Kwa hiyo mawazo yakawa yanamtuma anaangalia interview ya Millard Ayo na Zumaridi badala ya kuconcentrate na mchezo.
Na.
Kwa hiyo akajikuta tu goli likiingia ndo anawauliza wenzake, ya hey, is it goal?
Ya.
Wanamwambia ya inshallah tutarudisha.
Inshallah tarudisha na mpira unaisha namna hiyo.
Muda unaenda. Exactly. Naam.
Ya. Kwa hiyo tuseme kwamba lakini Lomalisa ni amekuwa sasa hivi tuache hata kumuita Joyce.
Naam.
Tuanzie tu jina la Lomalisa Mutambara.
Naam.
Maana tulikimuita Joyce kuna shida inakuwa anakuwa hachezi sana namna hiyo.
Yeah.
Unahisi kwamba Monastir kilichowazingua ni maji yaliwavuruga mpaka wakaloa au ni magoli kabisa?
Oh, jina.
Jina la Monastir.
Jina la Monastir kwa sababu moja ya kitu ambacho kimesababisha Monastir wapigwe leo ni baada ya Yanga kuangalia lile jina Monastir.
Naam.
Kwa hiyo ile Nasri wakaiacha, wakaizingatia hii Mo.
Wakapiga hiyo mo.
Wakajua wanampiga jirani yao wa Kariakoo.
Naam.
Kwa hiyo wakawa wamejisuka bila huruma, wakijua wanamwadhibu bwana tajiri wa Kariakoo ambaye ni jirani yao.
Naam. Naam.
Hiyo ndio iliyosababisha Monastir wapigwe.
Naam.
Na exactly.
Tashwishwi? Naam.
Na cha kuongezea tu, moja ya kingine kilichosababisha yule kipa afungwe hizi goli 2 ni mrefu sana.
Naam. Ya urefu ni nini ilichangiza kwani? Urefu na shida kwenye soka?
Oh, exactly.
Shida gani?
Akili inakuwa mbali na mguu.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo maamuzi yanakuwa yanachelewa. Kwa hiyo ulikuwa unaona akipigiwa mpaka aweke kikao cha kichwa na mguu ndo afate mpira, muda unaenda na inakuwa na tashwishwi.
Okay. Na miguu ilikuwa shida sana. Namna hiyo.
Exactly.
Tashwishwi?
Na tashwishi kweli kweli.
Naam.
Na
Shukrani sana.
shukrani sana.